Waziri wa leba Florence Bore amefika mbele ya kamati ya bunge kuhusu leba kujadili sera ya kitaifa ya leba kufuatia ripoti kuwa mhubiri ajulikanaye kama James Wanjohi aliwatapeli Wakenya 4,000 kwa kuahidi nafasi za ajira ng'ambo na kutoweka na shilingi milioni 600. Kamati hiyo ilimtaka Bore aeleze hatua zilizochukuliwa kuwadhibiti mawakala wa ajira.
Time and again we have heard stories of agents who get money from Kenyans and run away. We don't see arrests, but Kenyans lose their money.
That is the work of security apparatus to arrest and charge that person. Ours is just to confirm to the public whether an agency is licensed.
Hata hivyo, Bore amesema wizara yake haina wafanyikazi wala fedha za kutosha za kutekeleza wajibu huo. Wizara ya leba pia haijabainisha idadi ya wafanyikazi wa Kenya walioajiriwa nje ya nchi.
We have just started a labor migration directorate in the ministry. It was not there. He is the acting secretary. He has only 5 staff, and you want him to give you a data of all Kenyans that go out of this country. We have no system. We are still doing things manually.
Kulingana na Bore, nchi pia haina uwezo wa kuajiri au kuwapa mafunzo ya ziada wauguzi waliotafutiwa ajira nje.
That is the agreement that we are also looking forward to Saudi Arabia. Why don't we take them there? They be trained for critical care and they get the supply.
Waziri huyo alisema kuwa wizara ya leba inalenga kujumuisha tovuti ya usimamizi wa leba na zile za hati za kusafiria na usimamizi wa mipaka ili imarishe utekelezaji wa sheria. Muriel Adhiambo, Runinga K24, Nairobi.